Na hapa ni nyumbani.
Asante sana.
Tumeongelea kuhusiana na ujuzi wa magari. Wewe ni mjuzi kweli kweli, kwa sababu ndo shughuli ambazo umekuwa ukizifanya kwa muda mrefu na umekuwa ukiaminika kwenye hiyo sekta. Kwa hiyo kwa sababu ya ujuzi na ubora na kuaminika, nadhani utatusaidia kwenye mambo mengi ambayo yamekuwa yakitutatiza sana ama tumekuwa tukikutana nayo huko kwa sababu ya kukosa elimu. Wakati mwingine tumekuwa tukipigwa kama ile alilosema Umi, ni wewe ndo umetuambia, sio kwamba Umi kakutana nalo limeandikwa kwenye, ni wewe Nzoa ndo umemwambia kwamba umetuambia kwamba gari haioshwi na sabuni ya unga, tena baada ya kuona hilo tukio kwangu.
Nilikuwa hata sijui. Na sabuni ya unga. We, tulikuwa tunachuna magari jamani. Ni sabuni umeijaza. Na kuna vitambaa maalum kumbe. Tunatafuta vitambaa vya taulo mama. Unakata kitaulo umekazana tu.
Mimi saa ingine na oshaga ile brush la kiroba kile kata na sugua ili mambo yakae vizuri.
Unasafisha. Haya, uona maneno hayo. Gari wanazidi kuliharibu. Brush la kiroba umetisha la zamani.
Sasa kumbe ndio.
Yaani bora tu ungetafuta ile dodoki la kiasili. Ile brush.
Anyway, wanawake tumekuwa ni wahanga wakubwa kwenye hili swala, kudanganywa, kubadilishiwa vifaa, kupigwa, kwa maana ya kwamba wakati mwingine kutajiwa gharama ya juu kuhusiana kuzidisha ule uhalisia ambao unatakiwa. Vitu gani muhimu mtu anapomiliki gari anatakiwa ajifunze ama awe anavijua kama mmiliki wa gari?
Okay, asante sana. Kitu kikubwa ambacho mtu anayemiliki gari kwanza anatakiwa ajue gari yake inahitaji kuwa na nini ndani ya gari. Unapokuwa na gari uhakikishe kwamba unajua sehemu ambayo unakaa spare tire, unaweza ukapata pancha, lakini pia ujue triangle zinakaa wapi, ujue pia handle jeki inakaa wapi pamoja na jeki. Hivyo ni vitu muhimu sana. Lakini pia mtu anayemiliki gari anatakiwa awe na elimu ndogo.
Okay.
Umeona bana, sio kwamba vitu vyote unatakiwa uende garage. Wewe mwenyewe mmiliki wa gari unatakiwa ujue baadhi ya vitu. Kabla ya kuwasha gari yako asubuhi unatakiwa ufanye nini? Umeona bana, vitu kama hivyo. Kwa kuna elimu ambazo pia watu wanaomiliki magari wanatakiwa wazijue.
Okay.
Yeah.
Ni vitu ambavyo unatakiwa kujifunza. Najifunza wapi sasa? Kwa sababu ni elimu ambayo unakuta mtu anamiliki gari, ana miaka 10 yuko barabarani, lakini hiyo elimu hana. Unaamka asubuhi unawasha gari haiwaki, kumbe sijui ni terminal tu zimelegea, unamuita fundi. Fundi naye akija pale, anaona hii ndio fursa. Anaanza kukwambia unajua hapa kulikuwa na shida hii na hii na hii. Kwa hiyo anajizungusha, anafanya mambo mengi, katoa hichi kaingiza hiki, kumbe kaenda kukaza tu vijisehemu vidogo, anakutajia hela kubwa unampa, kwa sababu kweli gari ilikuwa haiwaki, na alipokuja gari kaanza kutembea. Kwa hiyo hii elimu mtu anatakiwa kujifunza wapi, mbali na kujua kwamba anatakiwa kuwa na kitu hiki na hiki na hiki muhimu kwenye gari yake?
Okay, asante sana. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa ujue kwanza, unapokuwa na gari huwa kuna manual book inakuwepo kwa ajili ya kukuelekeza namna ya kutumia gari na hivi vitu vinatakiwa vimo ndani ya gari. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanaenda kwenye driving school na kabla ya kuendesha gari anakuwa anaelekezwa, ila ni vizuri pia kuwaona mafundi. Unapokuwa na gari umuone fundi ili aweze kukupa elimu. Kwa sababu kabla ya kuwasha gari asubuhi unatakiwa uangalie coolant yako, uangalie oil pia iko vizuri, lakini pia uangalie taa zako. Kuna taa ambazo ni taa za mbele na kuna taa za nyuma. Unaweza ukajikuta unaendesha gari bila kujua kwamba taa zangu za nyuma zinafanya kazi. Kwa hiyo kuna namna ambayo unatakiwa ufanye, unawasha indicator, unaangalia ya kushoto, indicator ya kulia, na pia unaangalia taa zako za nyuma kama zinafanya kazi. Hivyo ni vitu muhimu sana kwa sababu gari unavyoendesha barabarani kuna sign, unapopiga indicator kumuonyesha mtu wa nyuma kwamba unaenda wapi, au unapokuwa umekanyaga breki. Sasa unakuta mtu mwingine anaendesha gari hajui kama brake light zake zinafanya kazi ama indicator zinafanya kazi. Kwa ni vitu ambavyo ni vya msingi vinatakiwa kufuatilia sana.
Okay.
Yeah.
Na huu ukaguzi muhimu ama hivi vitu muhimu ambavyo umevisema ni muhimu mtu kuangalia kila anapokuwa anataka kuwasha gari kabla hajatoka nyumbani, ama ni kila baada ya muda fulani, kwamba ni kila wiki baada ya Jumamosi moja ama Jumapili ndo naanza kufanya huu ukaguzi muhimu?
Ni vizuri kwa kuangalia kila baada ya siku mbili, tatu ama wiki moja, unakuwa unajiwekea tu utaratibu huo. Kwa sababu unavyoendesha gari huwezi kujua usiku ulivyoendesha gari, huenda labda uligonga sehemu, sample labda oil imemwagika au rejeta coolant imemwagika. Kwa hiyo ni vizuri pia wakati mwingine pia unaangalia sehemu unayopaki gari yako kwamba unapokuwa umepaki gari, unapokuwa umeitoa ile sehemu inakuwa ni kavu, hakuna kitu chochote ambacho kinavuja. Kwa hiyo kuna namna nyingi ya kuweza kuangalia pia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukikuta kuna vuja, kama kuna maji maji ama kuna kama kitu kama mafuta, hiyo inaashiria nini?
Hiyo inaashiria kwamba gari ina matatizo.
Kwa sababu katika gari kuna vitu ambavyo havitakiwi kuisha. Yaani mtu anakuwa anafikiria kwamba labda oil anatakiwa ongeze kila wakati au AC gas. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa kuongezwa kila mara ni mafuta peke yake. Lakini brake fluid haitakiwi kuisha kwenye gari, coolant haitakiwi kuisha kwenye gari, engine oil haitakiwi kuisha, wala ATF transmission oil. Hivi vitu vinatakiwa vibadilishwe baada ya muda wake kufika. Lakini ukikuta kwamba gari yako kila baada ya siku 2, 3, 4 unaongeza oil au unaongeza brake fluid, kwamba gari ina matatizo. Yeah.
Au kila siku gesi imeisha, sijui AC haiwahi.
Ehe, unakuta mtu mwingine anajua kwamba kila anapotaka kufanya service lazima nijaze na gesi. Gesi ya kwenye gari hakuna sehemu inapoungua, inakuwa ina rotate, inazunguka tu. Kwa ukiona kwamba unaongeza gesi kila baada ya muda miezi miwili mitatu, kwamba gari yako ina shida, huenda kuna leakage sehemu ambako inavuja.
Unakiri kwamba kumekuwa na mafundi wengi wa gereji ama kumekuwa na gereji nyingi bubu ambazo ni wababaishaji na wamekuwa si waaminifu kwa wateja?
Ya nakili hilo kwa sababu tunakutana na malalamiko mengi kwa wateja ambao wanaokuja kwetu. Mtu anakwambia malalamiko kwamba mimi nimepeleka gari gereji, lakini gari yangu ilienda na tatizo hili na imerudi na tatizo lingine ambalo halikuwepo. Ya, yani kitu cha msingi unapopeleka gari yako garage, wewe kama mmiliki wa gari usimfundishe fundi kwamba fanya kitu fulani. Mfano sisi unapoleta gari yako kwetu kwa ajili ya service, hatufanyi service peke yake. Kwanza tunakushauri tukukagulie gari yako yote nzima. Tufanye general check up. Yani tunakagua mabushi, tunakagua mambo ya umeme na kila kitu. Alafu tunakupa result kwamba baada ya kuwa tumekagua gari yako matatizo ni 1, 2, 3. Mfumo wa gari unavyouona, vile vitu vyote unavyoona kwenye gari, huwa kuna muda ukifika vinatakiwa vibadilishwe. Yeah.
Kwa hiyo sio mimi nikifika nasema mimi nataka mniangalizie kitu fulani tu.
Nifanyie hiki na hiki ya. Sasa hayo ndio matatizo ambayo unakuta kwamba unakuja kulaumu labda kwamba nimepeleka gari yangu garage, imeenda na tatizo hili, lakini baada ya kutoka garage kuna tatizo lingine limejitokeza. Vitu vya kwenye gari vinakuwa vinategemeana. Let's say labda umebadilisha brake shoe. Kama brake pad pia nazo zilikuwa zinaanza kufa. Kwa hiyo baada ya kuweka hicho kitu kipya, kile ambacho kilikuwa kiko weak nacho vile vile kinajifanyaje? Kinajitokeza. Kwa hiyo it's better ukafanya general check up, ukapewa result, alafu ukaangalia kama bajeti yako inakuruhusu kubadilisha vitu vyote, unabadilisha. Lakini kama haikuruhusu, wewe unakuwa unajua kwamba okay, mimi nimefanywa check up, kuna vitu ambavyo natakiwa nifanyeje? Nivibadilishe. Lakini shida imekuja pia kwamba watu wengi pia ambao gereji za mitaani, unaona bana, mtu anakuwa anaenda anapeleka gari yake garage, alafu anaenda labda let's say mtu anaenda amebeba vitu vyake mwenyewe kanunua labda oil whatever, vitu kama hivyo. Sasa wewe unapokuwa umenunua oil na ukampa fundi akufanyie service, unaweza kuwa umenunua oil ambayo sio, umeelewa? Kwa sababu haya magari unavyoyaona, hizi gari, kila gari unayoiona ina oil ambayo ina manufacturer ambayo amerecommend specification ambazo zinatakiwa zitumike. Sio kwamba labda Laumu inaweza ikatumia oil sawa labda na BMW au ikatumia sawa na Range au ikatumia sawa na Mazda. Kwa kila gari unavyoiona kuna recommendation kwamba hii inatumia labda 5W30, hii inatumia 15W40, vitu kama hivyo. Kwa zile oil zinakuwa ziko tofauti kwa kila gari unayoona.
Okay.
Sio kwamba tu ili mradi kwamba ni oil tunaweza ukaenda ukanunua na ukaja ukaweka. Na ndio amekuwa matatizo mengi kwa sababu watu hawataki kusoma pia, umeona? Mtu anajua kwa sababu okay, mimi labda babu yangu alikuwa fundi au baba yangu alikuwa fundi. Maisha yanabadilika kwamba kila wakati jinsi unavyozidi kwenda teknolojia inakuwa. Kwa inabidi mtu hata kama wewe ni fundi usome pia uangalie kwamba wakati huu sasa hivi natakiwa tujue kwamba haya magari yaliyokuja yanatumia oil gani. Leo sasa hivi tunaenda kwenye magari ambayo yanatumia umeme. Lakini still watu bado wamekaa wanasubiri atakapokuja yale magari. Kwa mtu atatoka kwenye magari ya kawaida bila kusoma na akasema kwamba anaweza kutengeneza gari ya umeme. Mbona unaona kwamba kuna watu wanafungiwa vitu, gari inalipuka. Mtu anaenda anamwambia bana nifungie redio. Mtu anafunga redio kwenye gari ya mtu, hajasoma mambo ya umeme, haelewi umeme. Madam tu anajua kwamba ana bypass, anachukua waya huu na huu, matokeo yake yanasababisha madhara makubwa.
Na
Kwa hiyo ngoja kwanza.
tumeona magari mengi pia Mariam, sitaki kusema kampuni gani ya magari, lakini amekuwa ni magari ambayo sasa hivi mtu akiona kwamba haya magari ni yanaripuka kila baada ya muda. Yaani ni magari fulani ambayo ukiliona ni zuri kwa nje, nadhani ameshajua ndio maana anacheka.
Kwa hiyo sasa nini ambacho kinakuwa kinasababisha hasa?
Okay, asante sana. Leta nikwambie kitu kimoja. Mimi naamini kwamba kwa sababu mimi sina muda mrefu in search kwenye industry, lakini kwa umri niliokuwa nao naweza nikasema ni muda mrefu. Sasa hivi na almost karibu 20 something kwamba niko kwenye industry.
Oh, hongera. Miaka
Nimeanza ufundi mimi nikiwa
Unasema muda si mrefu, kumbe miaka 20.
20 muda mrefu, umri wa mtu.
mimi nimeanza ufundi nikiwa mdogo sana. Male babangu alikuwa ni fundi katika mafundi wakubwa katika mkoa wa Mwanza. Yeye ndo alikuwa fundi mechanics. Kwa mimi nikiwa na miaka 5, miaka 4, mzee anakuja anatoka garage, namuona, naona ile grease.
Okay.
Nilikuwa na trekta yangu ndogo sana. Nikiwa na miaka 7 naweza nikafungua zile tairi nikaweka grease, vitu kama hivyo. Kwa ni kitu ambacho kiko kwenye damu. Lakini sijaamini kwamba labda mtu anasema kwamba sababu mimi nimerisishwa ufundi kwamba na baba ndio niwe nao.
Na baba.
Kwa hiyo kila vision mpya inapokuja mimi nasoma, mimi natembea, napata mialiko ya auto mechanics, naenda huku, naenda huku. Yaani kwamba naitafuta elimu, mteja anapokuja kwangu mgonjwa nijue jinsi ya kumtibu. Umeelewa?
Kwa hiyo ulikaa darasani kabisa.
Darasani nimekaa pia na bado mpaka sasa hivi nasoma, umeona bana. Pia napata mialiko ya hizo industry za mambo ya magari, vitu kama hivi.
Unajifunza vitu vipya.
Yeah, kila siku najifunza ya.
Unajifunza vitu vipya.
Na sasa hivi pia elimu ziko kwenye mitandao, umeona bana.
Okay.
Kwa hata kama wewe mtumiaji wa gari unaona kwamba labda fundi umuelewi, umeenda na gari yako oili unaona huijui, ingia kwenye simu yako angalia, kwa sababu maisha sasa hivi yamerahisishwa, yamebadilika, kwamba unaweza ukaingiza chassis number kwenye Google, ukaweka chassis number ukaangalia kwamba recommendation ya gari yangu mimi natumia oil gani, ikakuletea pale.
Unaingia unasoma. Yamebadilika, yes. Okay.
Kwa hiyo unajaribu kumchallenge fundi, je, fundi hichi kitu anachoniwekea ni kweli kiko sawa?
Ni kweli sahihi? Okay.
Umeelewa eh? Yeah, sasa turudi kwenye masuala ya kwamba gari kuwaka moto. For sure kuna gari iliyotengenezwa mbovu. Yaani kwamba labda katika nchi fulani wameleta gari mbovu au aina ya gari fulani ni mbovu. Kuna gari ambazo watu wamezipa jina kwamba zinawaka moto. Mimi nakuhakikishia kwamba gari haiwezi ikaja kwetu kama haijachekiwa.
Ndio.
Hizi gari unaona kwamba zinaagiza mpaka zinafika Tanzania au mpaka inatengenezwa gari inaruhusiwa kutembea barabarani, ishapitiwa na mainjinia wakubwa, umeona bana, na wamepata certificate na wamepata ruhusa kwamba hichi ni chombo cha moto kinatakiwa yeah.
Kinaweza kwenda. Okay.
Sasa hizo gari ambazo wanasema zinalipuka, unajua mtu anakuwa na gari yake, ndio hivyo watu hawataki ushauri. Unaenda kuosha gari, umeona bana. Baada ya kuosha gari pia hizi gari unapokuwa unaosha inabidi uangalie hizo gari ambazo zinalipuka kwamba gari inawaka moto. Kuna kitu ambacho kinakuwa kina protect joto kwenye bonnet. Umeona bana, imewekwa ile kwa ajili ya kuzuia nini joto la engine. Na pembeni pia. Sasa unapokuwa unapiga pressure kwenye engine, ile nguo kama imekaa kama blanket. Sasa ile inakuwa gundi yake inatoka.
Okay.
Gundi inabanduka taratibu pembeni. Kwa hiyo inapokuwa inabanduka ile gundi taratibu inabanduka mpaka inaenda kwenye exhaust. Exhaust ni bomba ambayo ndio inapitisha moto. Umeona bana?
Moto.
Ehe. Sasa ile ikienda pale inashika moto. Ikishashika moto inasababisha gari inafanyaje? Gari inaungua.
Nawaka, okay.
Lakini usimwambie mtu kwamba gari fulani ni mbovu, na mpaka market ya hizo gari imeshuka. Lakini yote kwa sababu ya watu kutokuwa na elimu.
Mimi mwenyewe naziogopa.
Yaani sisi mpaka gari inafika kwetu ujue kwamba imekaguliwa sana. Kwa hakuna gari ambayo ni mbovu, kwamba gari imetengenezwa mbovu au gari inawaka moto, hapana.
Nasema zile zinaongoza.
Hilo swala haliwezekani.
Kwa hiyo pia nikirudi nyuma pale uliposema kwamba wakati mwingine unampa labda redio fundi, unamwambia nifungie redio, kumbe fundi hana uelewa wa masuala ya umeme.
Isa sio fundi, yani kwamba watu wapo wengi, wako wengi mitaani huko kwamba mtu anasema mimi nafunga redio, nafanya. Mimi na kesi nyingi ambazo nimezipata. Kuna mtu alifungiwa redio, umeona bana, alikuwa na Land Cruiser new model kabisa. Ametoka hapa ameenda Tanga, gari imewaka moto. Umeelewa bana ya.
Aya.
Kwa vitu kama hivyo. Kwa mimi ninachoshauri kwamba hata vijana wanaofanya hivi vitu inabidi pia wasome, umeona bana. Yaani ya kuna magari unajua pia yana umeme mkubwa sana.
Namna.
Kuna gari hizi ambazo ni hybrid. Ile hybrid ukifungua betri yake ina umeme mkubwa sana na inaweza ikakusababishia madhara makubwa. Kwa hiyo usiende tu ukafungua kitu bila kusoma. Kwa jaribu kuangalia specification za hiyo gari na hichi kitu unachokitengeneza pia kisome. Umeona bana, elimu zipo.
Kwa hiyo
Watu wanafanya
Sasa
wakati mwingine madhara mengine tunayasababisha sisi kwa sababu ya kuvamia tu kila fundi au kila mtu ambaye anasema ana
mazoea sisi wenyewe.
madhara mengi.
uwezo.
Mimi wanawaambia watu kwamba hakuna gari mbovu. Sasa gari fulani inasumbua gearbox, gari fulani inasumbua engine, hapana. Hakuna gari imetengenezwa mbovu. Angalia historia ya gari huko wenzetu. Gari sisi tunanunua gari used, tunaleta gari used kutoka nchi za watu. Inakuja hapa gari unaikuta iko order, inakuja kufia hapa kwetu. How? Kwa sababu unakuta gari inakufa gearbox. Fuata tafuta historia hiyo gari yako. Gari ilivyofika ulifanya service. Umeona bana? Umemwaga oil, umeweka oil gani? Mtu ananunua gari inafika, gari haijafika kilomita 100,000 labda na 40,000. Tayari anashauriwa mwaga hiyo gearbox oil. Umeona bana? Transmission oil unakuta zingine zina survive kilomita 60,000, kilomita 100,000. Lakini mtu una kilomita 5,000 kwa sababu umeenda kumwaga engine oil akwambia badilisha na hii gearbox oil, vitu kama hivyo. Kwa tuangalie specification kwamba hichi kitu mimi ninachokibadilisha au ile niliyokuwa nimeweka na inaenda kilomita ngapi.
Toa kitu kwenye gari, weka kitu ambacho kinachostahiki. Usimtoe kitu ambacho kipo alafu unaweka tofauti. Mimi nilienda kwenye maonyesho fulani nikakutana na mtu mmoja ana gari mpya kabisa. Anasema mimi nimeshauriwa nitoe maji, nitoe coolant niweke maji. Maji ya kawaida. Coolant ni antitrust, inazuia kutu, lakini pia ni cooling system, yani ile inasaidia pia katika upozaji. Kwamba ile rejeta, ile coolant inapozwa na feni, lakini ile coolant yenyewe pia ina madini kama vile unavyokula ile nini unaita ile ukilamba kama unataka nguvu ile nini glucose, umeshalamba glucose. Kuna kitu fulani nasikia kama kina ubanani fulani hivi. Kwa coolant ina madini pia
Baridi si nini.
Ubaridi.
ambayo yale madini yaliyomo kwenye coolant yanasaidia kwenye upozaji vile vile.
Sasa mtu kaambiwa amwage coolant aweke maji.
Umeona? Aweke maji. Sasa unapoweka maji kwenye rejeta unasababisha uchafu, rejeta inaziba, rejeta inatoboka, umeona? Wenzetu hao watu wa nje wanashangaa, umeona? Kwa sababu ukiangalia kwa sababu labda kama Toyota, umeona? Ile gari ya petroli, umeona bana, yani unaambiwa kwamba inatakiwa survive almost inch labda hata kilomita mpaka 500,000. Gari ya diesel kilomita 350,000. Lakini unakuta gari imekuja kwetu na kilomita 100,000, 120,000, mtu tayari kishafungua engine. Kwa sababu gani? Gari inakuja, umenunua gari, unakuta kama mileage, unakuta gari ya diesel imefika mpaka kwetu na kilomita 190,000, lakini engine unaendesha gari bado iko bomba kabisa. Umeona? Kwa ni vitu ambavyo vinatakiwa watu wajue pia. Elimu watu wanatakiwa wapate.
Kama hivi.
Na wewe pia mmiliki wa gari, umenunua gari kwa thamani kubwa. Angalia gari yako unapoipeleka, unapeleka sehemu ambako panastahili. Huyu mtu unayompa hicho chombo akutengenezee ni mtaalamu, ni mjuzi. Umeelewa? Gari umenunua kwa thamani kubwa. Kwa inabidi pia na wewe unapoambiwa bana hichi ni kitu fulani, sio mpangie fundi.
Alafu
Mtu anakuambia bana hii naotaka kuweka quality yake ni low quality, lakini unalazimisha tu. Mwisho wa siku unakuja kulaumu bana. Ah, mimi nimeenda kwa mtu fulani kanifanyia kazi mbaya. Lakini wewe ulimrecommend kwamba niwekee kitu hichi. Msikilize mtaalamu anakuambia kitu gani.
Nini?
sasa
Nao watu wanaosema kwamba wao ni wataalamu na wao wanatakiwa nao wasome pia. Yaani watu wote, wewe mwenye mali unapeleka mali yako, unatoa hela yako, ufanyiwe service ambayo inastahiki, usome pia, na huyu anayekufanyia service naye amesoma.
Usome.
Watu pia wawe na hofu, umeona bana, kwamba hii ni mali ya mtu. Uongo, kudanganya inakuwa ni mtihani.
Hawaogopi.
Mimi na swali moja nataka nifahamu.
Hawaogopi.
Kwa mfano umeipaki gari usiku, asubuhi unataka kuwasha utoke, unatakiwa ukae baada ya muda gani ili uweze kuingia kwenye gari na kuiwasha na kuondoka? Au unatakiwa tu ukishaingia tu pale umeiwasha na huyo umeondoka zako?
Hapana. Unapofika kwenye gari kama nilivyosema, mfano labda gari, let's say gari umepaki usiku ya umepaki usiku gari yako, unatakiwa unaikagua gari vizuri, unaizunguka gari yako kabla ya kuondoka.
Tumeipaki usiku, asubuhi naenda kazini. Ehe.
Pia unashauriwa unaangalia chini ya gari, hakuna mnyama, hakuna chochote kitu umetegewa, vitu kama hivyo.
Kuna nini?
Ile haraka yako inaweza kusababisha madhara makubwa sana. Na kama umeshacheki hivyo vitu, unapowasha gari inabidi usubiri oil ipande vizuri, vitu vikae sawa, ndio unaweka gia, unafanyaje?
Okay.
Unaondoka.
Unaondoka.
Sababu unawasha gari tu na kuondoka, unakuta oil haijasambaa vizuri.
Haijapanda, okay.
Kwa sababu mule ile engine ni vyuma. Yaani ni vyuma, na vile vyuma vinakuwa protected na oil. Yeah, ndio maana nakwambia kwamba mtu anaposema labda oil fake inakuwaje? Oil fake ni kwamba inakuwa haina madini ya kuzuia joto la engine. Ile engine unavyoona inavyorani kuna joto kali sana. Kwa kinachofanya vile vyuma visiumie ni ile oil. Sasa kama oil imekuwa haina yale madini ya kupunguza joto, inasababisha unakuta mtu kwamba engine yangu imenoki au engine inalia kama cheleani, umeona bana.
Sasa na jirani yangu huyo akiamka tu asubuhi akagui.
Mwenzangu.
Yaani akiamka yeye unasikia tu gari imewashwa, unajiuliza jamani, mbona sijasikia hata dakika 5 kwamba baba kaiwasha na isubiria.
Na kaondoka hapo hapo.
Kwa kweli huu ujumbe popote pale umfikie jirani. Jamani, ni madhara makubwa, utaua gari, utabadilisha mafundi, utaona wanakuibia, lakini unatakiwa cha kwanza ukiamka kagua gari yako, ukishamaliza iwashe dakika 5, dakika 6, oil yako ikipanda, washa gari yako, nenda zako.
Ndio maana tuna elimu.
Ni ushauri wa bure kabisa na elimu ya bure kabisa leo tumeamua kuitoa. Na wakati tunaendelea na Bwana Nzoa hapa, nikupe maneno matamu kutoka kwa Azam TV, ambapo kwa mwaka huu, yani kwa mwaka huu 2025 hususan mwezi huu hapa Disemba, wana mambo mengi sana ambayo ni moto moto.
Na jana tulikuwa nao hapa.
Na jana tulikuwa nao hapa tukatandika jamvi pamoja, tukazungumza mambo mengi kuanzia kwenye sinema zetu, kuanzia sinema zetu Azam 1, Azam 2. Kwa kweli wana tamthilia nyingi ambazo zinakuja kwa lugha tofauti tofauti kulingana na sehemu. Kama ni Malawi watazungumza Kimalawi, kama ni Rwanda watazungumza Kirwanda, kama ni Tanzania ni Kiswahili. Lakini vile vile kuna tamthilia nyingi za Kiswahili ambazo zipo. Ile Tamthilia ya Umi ile mimi ndo naitamani sana, yani ile ya Umi the way ilivyokuwa inaelezewa hapa.
Mimi natamani picha yangu, make director hapa aliipamba sana.
Ile ya Umi pia na yenyewe ni moto kwelikweli. Lakini mbali na hapo huwezi ukaangalia tamthilia hizi isipokuwa uwe na kisimbuzi, uende ukanunue kwa mawakala wote ambao wanapatikana hapa Tanzania, kwamba unaenda unanunua kisimbuzi na antena, kwa sababu bei wameirudisha ni ile ya zamani kwa gharama shilingi 39,000. Lakini vile vile kisimbuzi peke yake unaweza kupata kwa 29,000. Lakini mbali na hapo, kama nilivyokuelezea, mambo ya ligi, michezo, filamu za kibabe, vyote kwa ubora kabisa wa hali ya juu, na tulifafanua kwa uzuri kabisa kwako wewe jirani. Sasa jambo ni moja, na usisahau lipia kifurushi chako kwa shilingi 28,000. Dunia ya burudani inakuwa mikononi mwako na machoni mwako. Azam TV, burudani kwa wote, lakini tumekiwasha na sasa ni zamu yako kufurahia. Tunaendelea na Bwana Nzoa hapa Mariam.
Sawa, na tukizungumzia kwenye swala la magari na kutokuwa na elimu na vitu kama hivyo, kuna gari ambazo ni rahisi mtu kuanza nazo pale ambapo anataka kuwa mmiliki wa gari. Yaani kwamba mimi ndo mara ya kwanza nimeshawekeza wekeza pesa zangu, sasa nataka niwe na gari. Kuna gari ambazo ni rahisi kuanza nazo maisha na kuna gari ambazo ni ngumu, huwezi kumshauri mtu kwamba yani gari yako ya kwanza usinunue gari fulani.
Okay, kikubwa ambacho mimi namshauri mtu kwamba kabla hujanunua gari, ujue unahitaji gari kwa matumizi gani. Yes.
Ungesogea hapa kidogo hivi. Uko mbali.
Kabla hujanunua gari inabidi ujue wewe unahitaji gari kwa ajili ya matumizi gani. Kwa sababu unavyoona gari kuna gari ambazo zinatumia mafuta mengi na kuna gari ambayo inatumia mafuta madogo kutokana na CC ya gari.
Kidogo.
Lakini pia kuna gari nyingine unanunua kwamba vifaa vyake vinakuwa viko juu na vingine vifaa vyake viko chini. Kwa mtu unapotaka kununua gari inabidi uangalie kwamba wewe unahitaji gari. Sasa gari unahitaji kwa matumizi gani? Unahitaji gari kwa ajili ya kufanya biashara, labda unataka kuweka taxi, vitu kama hivyo, au unahitaji gari kwa ajili ya wewe kukusaidia katika shughuli zako.
Shughuli zako.
Kwa ni vizuri pia ukajua hilo ili uweze kupata ushauri.
So unanunua tu mradi umemiliki hela.
Kuna magari mengine unanunua na kwamba spare zake kuzipata Ujerumani.
Ndugu yangu.
Unaambiwa kabisa, unavijua vile vigari vya zamani vile vikombi. Zile kombi zile wewe unanunua kombi unakuja nayo hapa kweli unabol nayo. Hivi kiharibika, mimi nakwambia kuna magari kweli ni luxury kabisa.
Umi niache. Spare inapatikana Ujerumani.
Hiyo ilikuwa zamani, lakini sasa hivi spare
Kombi. Hey.
Mambo yamebadilika.
unapata.
Wewe ukanunue kombi ulete bongo hapa.
Yeah.
Spare imeharibika unaipata. Wewe hujawahi kuona nyumba nyingi zina kombi zimepaki pale mpaka zimeozea pale.
Kitakuramba. Jamani.
Spare hakuna. Spare hakuna.
Au spare nyingine ni bei hali sana, na wewe unaangalia hali yako ya kipato kwamba napotaka kumiliki gari, pamoja na kwamba nimeweza kununua gari, kipato changu kinaniruhusu ikitokea spare fulani ya gari imeharibika.
Ninaweza kuinunua.
Uende South ukanunue, unanunua spare tu na una hayo magari pia ambayo watu tunanunua, ujiulize unakaa maeneo gani?
Mwenzangu. Na hata hayo magari mnaopewa, kabla hajakupa gari mwambie ngoja kwanza, nipe gari ambalo linaendana na hali yangu.
Ndio nasema unakaa maeneo gani?
Maana siku mbili tatu.
Kuna watu wanakaa sehemu ambazo unasema gari unaitoa garage leo, kila siku yule mgonjwa ni anaumwa.
Hilo nalo ni
Yaani yule ni gari inaumwa kila siku, mpaka unajua yule fundi anasema sasa wewe uza tu basi. Kila siku ni gari inaumwa.
tupande bajaji au boda. Na ulizungumzia kuhusiana na swala la watu kwenda na vifaa au kununua spare pale ambapo anakwenda kwa fundi. Yaani mimi ndo nanunua oili au naweza nikanunua napoenda kwa fundi. Sasa kama mafundi wamekuwa sio waaminifu, kuna ubaya mimi napoambiwa nahitaji kifaa fulani ama nahitaji kubadilisha oili, kwenda mwenyewe kununua, kwa sababu wakati mwingine mbali na kutokuwa waaminifu wamekuwa wakitupandishia bei. Mimi kuna mtu namfahamu alikuwa ananiambia mimi si yani fundi haninunuli kifaa wala haniweki. Mimi vitu vyangu vyote namwambia fundi nini kinahitajika, naandika pale, naenda kutafuta mwenyewe madukani.
Lakini bado gari pia ikitoka bado haijakaa sawa. Maana labda kuna kitu pia naye anakosea, mjuaji sana. Ukijua sana lazima uharibu.
Wewe ndo nzoa.
Mimi nimejaribu tu kulijibu kusummarize kama alivyo, kwa sababu alishalitolea ufafanuzi kwamba wateja wakati mwingine wanakuwa ni wajuaji. Anabeba vifaa, kumbe kile kifaa hajasoma.
Anaogopa umi.
Je, alikaa akasoma akaelewa kabisa hiyo gari yake inataka kitu gani?
Ndo unajifunza.
Amefafanua kwa uzuri kabisa na mimi somo limeniingia. Sasa ndo hayo, unaenda unaangalia tu kimeharibika, unaenda unanunua. Umekinunua hicho kifaa ni cha mwaka gani? Je, una uhakika kama ndio chenyewe kikiwekwa kitakaa sawa? Mbona kila siku sasa anarudi garage?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.